Mchawi anaua alafu analia mwenyewe.
Uongo wo, uongo wo, uongo wo.
Mchawi anaua alafu analia mwenyewe.
Uongo wo, uongo wo, uongo wo.
Nisikilizeni. Nimewaita hapa. Kuna kikao cha dharura. Hivyo basi mkuu anakuja. Mmenielewa?
Ndio mkuu.
Safi sana. Mmeitikia wito wangu kama nilivyokuwa nahitaji. Nadhani leo mnajiona mko wachache. Kuna wengine hawapo, wako kwenye adhabu kali sana. Sasa basi, nimewaita hapa kwa sababu kuhusiana na ule msukule. Ninachohitaji jua ule msukule usikatwe ulimi, usiharibiwe akili zake na urudishwe. Nadhani mmenielewa.
Hapana, mimi bado sijakuelewa. Yaani kivipi arudishwe? Iko kitu hakiwezekani.
Kipesile, mimi nimesema ni amri na sio ombi. Lazima urudishwe. Na ukiendelea kunibishia, kitakachotokea kitakutesa.
Mama, nadhani unanijua vizuri. Usijifanye umenisahau. Alafu kingine, yule mtu nimemchukua mimi na nitamrudisha mimi. Ni maamuzi yangu tu mwenyewe. Sasa basi, nasema hivi, akirudishwi kitu chochote, msukule atabaki kuwa msukule. Mama, unanijua vizuri mwanao niko vipi. Huwa najiamini sana sababu na nguvu kubwa sana. Alafu chengine, yule mtu hawezi kurudishwa kwa sababu nimemchukua mimi. Na ana sababu yake kwa nini nimemchukua. Hivyo huwezi kunipangia. Utanipangia vitu vingine, lakini sio kwa hili. Samahani sana. Harudishwi mtu yoyote. Au nyinyi mnanipinga?
Hapana mkuu.
Samahani mkuu. Hata mimi siafiki hili swala. Haiwezekani tuache nyama ipo mbele ya macho yetu.
Kelele wewe. Tena wewe una mdomo sana wewe na kielele. Hujaitwa umeitika. Sasa basi, adhabu yako iko jikoni.
Mama. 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 Nimekuita mara tatu. Sijui una hofu ya nini. Moyo wako umejaa hofu sana, wakati una nguvu kubwa na tuna watu wengi sana wametuzunguka. Nashangaa kuna kitu gani ambacho kitatukuta sisi tushindwe kukizuia? Eti sasa mimi nimeamua kitu kimoja, arudishwe mtu yule. Msukule ni wangu mimi, na nitapojisikia kumla nyama basi nitamla. Huo siangalii mara mbili mbili.
Nisikilizeni, kila kitu sio cha kubishana nacho, vingine tuache vipite. Nazi huwa shindani na jiwe. Sijui mnanielewa? Nimeshasema ni lazima urudishe huu msukule, hakuna wa kunipinga. Mkiendelea kunipinga, kitachotokea msilaumiane. Mimi naondoka.
Sasa nasemaje? Hii haitawezekana kabisa. Kwa upande wenu nyinyi, nyama inarudi hairudi? Kwa hiyo mnafyata, sio?
For money. Sacrifice. Blood for money. Sacrifice.
Yaani rafiki yangu, kwa jinsi tulivyogombana vile siku ile, hata siamini kama mpaka leo tungekuwa hapa na tungekuwa marafiki hivi.
Usijali, huenda kugombana kwetu ndio ilikuwa nafasi kubwa ya urafiki wetu. Kwa hiyo hata lisije likakuumiza kichwa. Alafu kikubwa tumuombe Mungu mpaka sasa hivi hapa tulipo. Hivyo vitu vingine achana navyo.
Dada, natoka mara moja, naelekea dukani.
Sawa.
Lakini rafiki yangu, hivi unaona sawa kweli kuishi na kakako hivi chumba kimoja? Kwa mimi kwa upande wangu naona kama ipo sawa. Alafu isitoshe hata huko mtaani wanaozungumzia sana. Binafsi kwangu mimi inaniuma sana ninavyoona rafiki yangu nazungumziwa kama hivi barabarani. Au unaonaje?
Ni kweli haiko sawa, ila yule ni kakaangu. Kwa hiyo wao waache tu wazungumze, maana hata kama wanavyozungumza hakuna chochote ambacho baki kinaweza kikapunguka kwangu ama kwa upande wao. Alafu haya ni maisha tu, tunaishi kwa uwezo wetu. Kwa wewe shogangu, achana na hivyo vitu, waache wazungumze.
Sawa, haina shida, ndio ni kakaako, lakini basi mimi nitaongea na kakaangu ili uje tuishi pale pamoja.
Nimefurahi kusikia hivyo. Basi hakuna shida kwa hilo. Pia nitakushukuru sana.
Sawa basi, kama umekubali ni shida, mimi nitaongea naye.
Sawa.
Tabasamu.
Vipi huko? Mama ajambo?
Mama jambo. Sijui nyie huko mnaendeleaje?
Ah, sisi huko wote wazima. Lakini dada, sijapenda.
Kitu gani hujapenda mdogo wangu?
Jana ilikuwa siku yangu ya birthday, lakini ukashindwa kuja. Ama kweli unipendi.
Hapana mdogo wangu. Mimi sio kwamba nilikuwa sihitaji kuja, lakini ilitokea tu.
Najua kama umekataza, lakini kwa hilo siwezi kukulaumu.
Lakini mdogo wangu, mimi sijui sababu ni ipi inayotufanya tusije kwenu na iliyofanya mpaka nisije kwenye birthday yako.
Ah, pole sana, lakini utajua tu. Kwanza achana na hayo. Jana nilikuwa nahitaji uwepo wako sana, lakini ndio hivyo ikashindikana hujaja. Na pia keki jana iliisha yote. Nikasema basi kama keki imeisha nikuletee kapipi haka hapa. Keki umekosa basi na pipi pia usikose.
Asante mdogo wangu. Nimefurahi kwa sababu umenikumbuka kwa hiki kidogo.
Ah, usijali.
Ina rangi nzuri.
Zipo kama hizi nyingi ukitaka. Tamu eh?
Tamu sana mdogo wangu. Ukipata kama hizi usisahau kunipa dada yako.
Aya, zipo nyingi nitakuletea tu.
Tupige kelele sasa.
Bora nilivyokutana na wewe mwanangu Saji.
Vipi kaka?
Maana watu wanasema mguu wa kutoka mtume aliuombea na mguu wa kubaki huko mtume aliulaani. Nina kitu kimenikaa hapa na kudukudu. Nikikoa tu ndugu yangu kimedondoka.
Unajipa gani kaka? Maana uishiwagi vitu vya kusema wewe.
Mzee Penuni, mzee Penuni. Nisipokwambia hichi kitu nitakuwa nadhulumu sana nafsi yako. Yaani nitakuwa nakuonea. Mariamu, kishawali chako ulichoona kizungukia zungukio na kipigia mbicha mbicha kibao. Kiko itabani huko.
Mariamu kafanyaje?
Eti Mariamu kafanyaje? Oh, ibn Taabani huko kafumaniwa, kapigika sio kidogo. Nafika pale namuuliza, oh, mimi nimepata nani? Ajali, nimegonga na pikipiki, ndo domo livimbe. Pikipiki gani nagonga mdomo?
Kaka hizi mpya.
Yaani ninavyokuambia ndugu yangu, kapigika. Yule atakuwa kafumaniwa yule. Maana nazo sisikia sikia, oh, mara alikuwa na mubaba. Sio mi baba, haeleweki. Mimi nikwambia ule kichenchede, wewe hutaki kusikia.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Wacha nifike nyumbani hapo, nafikiri baadaye tutaonana.
Unawahi wapi kaka? Mimi nataka nikunusuru na majanga. Saliba linakuja. Huyo yule mwanamke sio. Ana wanaume kibao. Sasa kapigwa. Katoka kubamizwa, wanaume kibao, anatembea na wanaume, wana watoto wanne. Wewe mwanaume anatembea ana watoto wanne. Utamwezea wapi kaka na ulipokopo mfupi hivyo ndugu yangu? Eh?
Mimi nishakuelewa kaka.
Lakini ndio hivyo unielewe. Shauri yako.
Si dunia duara ila yangu ya pembe mbili. Maana roho za binadamu wengi wao makafiri.
Hapana, mimi sijaiba nguo bwana, nazeeka tu vizuri.
Hawajali roho za wenzao, wanatoa kafara. Uchawi, kuroga na wenzao ubaya ndiyo furaha yao.
Wewe muda tu niko ndani na kusikia unachekacheka, nikajua uko na mtu, kumbe uko peke yako unatekenywa au?
Hapana, mimi sijaiba nguo, nazeeka tu vizuri.
Toka
Mimi sijaiba nguo, nazeeka tu vizuri.
wewe, naomba unieleze unacheka nini?
Mimi sijaiba nguo, nazeeka tu vizuri.
Hivi mwanangu, mbona sikuelewi? Tatizo nini? Au ndio mibangi yako inakuchanganya? Si nilikwambia uache? Ona sasa unavocheka cheka.
Hapana, mimi sijaiba nguo, nilikuwa nazeeka vizuri tu. Katoto.